Umejiunga na kampuni ya Yesu Kristo ambayo yeye ndiyo mponyaji, yeye ndiyo mfariji, yeye ndiyo amebeba kila kitu, na yeye yuko ndani yako. Simama naye, acha manunguniko na malalamiko. Yaani wakati wote we ni mtu wa kulalamika, mtu wa kunungunika. Ndio maana unachelewa kupata muujiza. Wakati mwingine hata tunafanya maombi na maombezi hapa. Bahati mbaya wakati mwingine mnakuwa wengi, tunaweka mikono juu ya wachache. Unasema unaona. Yaani mhubiri alikuwa ananiangalia lakini hajaniwekea mkono. Sisi wengine sisi tuna mikosi. Yaani wenzangu nilikuwa wananiwekea mikono. Mimi alipofika kwangu akaruka. Kumbe mhubiri alikuwa amechanganya, nani ameweka, akafikiri wewe tayari akaweka. Ile kanisa mimi siwezi kwenda. Ni wabaguzi. Wanabagua, ni wabaguzi. Wakati wenzio wanachangamkia tenda, wanachangamkia kupokea muujiza, wewe ndio unapambana kulaumu na kunungunika. Adui wa imani ni nini? Manunguniko na malalamiko. Ndio maana kuna watu hata wanashindwa kupokea muujiza. Ngoja niongee mambo machache, alafu nikwache upumzike, alafu baadaye nyundo ya mashine ya kusaga na kukoboa itakuwa hapa. Wangapi walikuwepo jana wakati anahubiri yule bishop?
Naweka mkono wa kuume juu. Sheria yote ya familia yako ya kukuangamiza na itabiri kuvunjika kwake kwenye kongamano hili. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake? Sema lazima itavunjika. Praise the mighty Lord. Kuna waanzilishi hapa? Waanzilishi wako hapa? Mko hapa? Niseme nisiseme? Waanzilishi wako hapa? Watu wengine katikati yenu niwatabirie, niwaambie, hata unaandika vibarua kuomba kazi hutapewa. Hata ukimaliza shule kuomba kazi hutapewa. Na unasema una mikosi, Mungu anaangalia, no, wewe hauko mtu wa kupewa kazi, wewe hauko mtu wa kuajiriwa, lakini wewe utaenda kuanzisha kampuni yako. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake? Wewe utaanzisha vyako. Ndio maana sometime unafikiri una mikosi, unafikiri una uchawi nyuma yako, kumbe Mungu anajua wewe si wa kusaidiwa, lakini wewe ni msaidizi. Ndio maana nitabiri juu ya waanzilishi wote walio hapa, shetani aitiki akatale, mwaka tunaoanza kuna vitu vitaanzishwa na wewe. Mwaka unaoanza kuna vitu vitakufuata katika.
Umeiona ile mashine? Mashine ya kusaga na kukoboa. Inakoboa alafu inasaga yenyewe, wewe unaondoka na unga. Mashine iko vizuri. Amen. Waambie na wengine wapokee yale mafundisho. Watu kama wale kuwapata ni kwa bahati. Ni kwa bahati. Kwa hiyo mkimpata lazima tumtumie. Amen. Mnasikia wachungaji? Ile mashine lazima ikamuliwe, irudi kwao imekamuliwa kabisa. Bora sisi vipindi vyetu vingine achukue yeye. Si tupo. Kesho na kesho kutwa mimi nitakuja kuhubiri. Lakini huyo mumsafirishe ndege kwa amekuja kamuliwe sawa sawa. Na uzuri ndani yake kuna message. Mimi nimesikiliza jana. Ana vitu vinashuka na vina nguvu na vina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Labda wewe mwenyewe tu ukimbie. Amen. Sasa watu kama wale Mungu anawaleta kama wale malaika walioshuka mara moja kwa mwaka, ili wakija watibue kisima. Lakini kuna watu wanashindwa kupokea uponyaji. Kwa sababu gani? Kulalamika tu. Analalamika mpaka wengine analalamikia hata vitu vingine ambavyo hata umewahi kuona mtu anasema haya magonjwa sijui kama nitapona. Haya magonjwa ni ya ukoo. Ukoo wetu. Yaani unamiliki mpaka magonjwa. Anasema babu alikufa magonjwa hayo, bibi hivyo, Baba na yeye anaelekea elekea, na mimi siwezi kupona magonjwa ya ukoo wetu, sijui nini. Unalaumu kwa nini nilizaliwa hapo, kwa nini? Lakini kama ulikuwepo jana, umeambiwa na wewe unatakiwa uwe mtu wa kwanza kuvunja hiyo cheni ya laana na mateso. Kama kuna watu walikufa kwa magonjwa hayo, useme sio mimi. Mimi na kizazi changu tunaanza ukurasa mpya, tunafunguliwa, tunatumbukia kwenye kisima, tunapokea uponyaji. Mimi na watoto wangu hatutaumwa magonjwa aliyokufa babu wala baba. Sisi ni ukurasa mpya. Kwa nini unanung'unika? Yaani unajua mimi umasikini wangu umesababishwa na wazazi na wazazi. Watu wanasema kuzaliwa kwenye familia ya kimasikini sio kosa lako, kwa sababu hatuchagui wazazi. Tungekuwa tunachagua wazazi, najua ambaye ungemchagua. Hata hivi naongea unasema ya fulani. Umemtaja nani? Muulize jirani yako, umemtaja nani? Umemtaja mzazi wako kweli? Kuna watu hapa wanasema ningekuwa mtoto wa Mo, ningekuwa mtoto wa Balesa, ningekuwa mtoto si wa nani. No, wewe ni mtoto wa huyo baba yako huyo. Ndio umetokea hapo. Amen. Rizika na familia uliyotokea. Hiyo ndio ya kwako. Kwa hiyo kuzaliwa kwenye familia watu masikini sio kosa, kwa sababu hukuchagua. Lakini kuendelea kuwa masikini, hiyo ni jukumu lako.